Kesi yako ni nzito sana. Hukumu yake unaweza ukafungwa ima kubakwa. Ehe, kwa mashahidi nitakutafutia, kila shahidi ni milioni 3.
Shehe, kwenye milioni 3 hapo nitoe.
Sawa.
Mke wangu ni shahidi, anaweza kusimamia kesi vizuri.
Weka namba ya mke wako, inabidi aulizwe hapa hapa maswali direct.
Okay.
Lazima nikutafutie mashahidi kutoka nani huko visiwa vya Kuala Lumpur.
Sasa mashahidi. Sasa kwa Rumpa aliona kwani tukio lilikuwa linaendelea mheshimiwa. Mwangalia hapo.
Mwanamke.
Sio mwanamke, shemeji yako.
Sheria hairuhusiwi.
Okay.
Mwanamke.
Hey, mwanasheria, habari?
Salama, nahisi umepata habari zangu tokea muda.
Ndiyo, nimezipata.
Vipi?
Ah, sawa shemeji.
Yaani huyu anajua kila kitu. Ukimuuliza mwenyewe atakwambia.
Wewe una sura nzuri sana sana.
Really, nigga?
Asante,
Sijajua kwa nini unakuwa na mume muuaji.
Mwanasheria ni kwa ajili ya nani, yani muulize uone ushahidi huo.
Nakupambania.
Sawa. Sasa huyu ni mke wangu, wewe unanipambania kwa mke wangu.
Vipi hicho kirangi hicho kipate mwanaume ambaye sio muuaji, naweza nikakitunza.
asante.
Alafu hicho nakufungulia kabisa ibara.
We.
Inakuwepo sheria moja inaitwa sheria ya kuyalinda mapaja ya mwanamke asipatwe na magonjwa magonjwa, inaitwa sunscreen, ibara ya 6.
Ah,
Act of law.
Sheria nani mwanasheria? Muulize vitu vinavyohusiana na kesi yangu. Sasa unamsifiaje mke wa mtu namna hiyo na mimi niko hapa?
Simama mara moja.
Muonyeshe hapo
unataka kuona mazingira ya nyumbani?
Sawa.
Oh.
aliposhika hiyo TV.
Don't let your erection give you direction.
Mazingira inakuwa kama hivi.
Ah, wewe sikia.
Eh.
Wewe hilo shepu lote ni la muuaji.
Bwana sheria, hebu jikaze bana hata kidogo bana. Huyo ni mke wangu ndugu yangu. Umeomba ushahidi, umeomba nini?
Alikuwa anauliza hili shepu lote ni la muuaji.
La kwake sio la muuaji, yaani anamiliki mimi muuaji. Muulize vitu vya msingi bana.
My lord.
Hivyo hicho hapo juu hicho hapo kama mbao mbao ni nini?
Ah, hii ni sing board hivi.
Bado bado mnatumia gypsum za zamani?
Ile single body loss.
Yaani wewe nikikupata naenda Magic Builders nachukua gypsum safi, gypsum za kisasa.
Eh. We mwanasheria.
Hiyo hapo bwana, hata ikipata moto masaa 6 haishiki moto.
Nani ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, naona unaleta siasa kwa mke wangu za kimapenzi.
Ni gypsum za zamani sana.
Kunipambania, huyo ni mke wangu. Huyo ni mke wangu, ananijua vizuri na mimi namjua. Wewe ongea kuhusu mambo ya sheria, muulize huyo mwizi alivyoingia nini anataka afanye.
Samani, okay. Okay, huyo mwizi alivyoingia kwenye nyumba ambao upo mrembo na mwizi mmoja ilikuwaje?
Ah, yani aliingia kupitia huu mlango wa nyuma.
Come on. Hata mimi ningeingia.
Ehe.
Toa sauti mwanasheria kusikie mke wangu.
Akaja
Mimi sihitaji sana sauti, vitendo vitawale kama chumba cha mabubu.
akaingia kwenye mlango wa mbele, akatokea kwenye mlango wa nyuma.
Come on. Hebu sikia samani.
Eh.
Hiyo hapo si TV.
Eh, hii ni TV.
Mbona mmening'iniza kwenye ukuta wa ng'ombe?
Ah, mwanasheria.
Au ukuta huo umechafuka chafuka, huo ni wa ng'ombe.
Really, nigga?
Sikia.
Ule ukuta safi tu jamani.
Shahidi.
Wenye tabia ya kimalaya malaya.
Eh,
Nikikupata huo ukuta kwanza.
we.
Kwanza kuna sheria ya ndoa ipo hiyo hapo, mnagawana vitu.
Hebu nani? Nani? Nani?
Huo ukuta sawa, na upiga wall kutoka Magic Builders na upiga pa, alafu natia rangi sa nzuri. Hiyo hailiwi na wadudu, haichafuki, hailiwi na maji, haiteswi na unyevunyevu. Come on baby girl.
Hebu kaa, hebu jiheshimu bwana wewe, kama ndio kijana ni nini hiyo? Nimekwambia mke wangu, umuulize maswali kuhusu mwizi aliingiaje, nini kilitokea, mume wako anataka ajilinde vipi? Wewe unaanza kumwambia kama ni ukuta, unaanza kuleta siasa za kimapenzi. Wote usawa kwa mapenzi wewe kwa mke wangu mwanasheria, sikuelewi wewe.
Nakupambania wewe. Sheria inataka vitu, sheria hivi wabongo nyewe wewe. Sheria ina vitu vingi sana.
Kama kipi?
Kama hichi hapa kwamba inabidi umfanye friendly, umfanye rafiki yule shahidi kwamba asiogope mazingira.
Sasa ili hebu acha mambo yako na wewe naona nani hicho kijicho nimekiona.
Shahidi. Shahidi.
Nani mwanasheria? Mwanasheria.
Mbona mzuri hivyo afu unaishi na muuaji?
Mwanasheria jiheshimu bana.
Subirieni.
Mwanasheria jiheshimu bana.
Subirieni. Wanaotutaka ni wengi unasikia. Come on, relax, namhudumia mtu kwanza.
Mwanasheria nisikilize.
Na.
Sio nakutaka wewe, huyo ni mke wangu.
Sawa.
Lakini naona
Mimi simuoni kama mke, namuona kama shahidi.
sasa ndo nakwambia mke wangu.
Ndio namsogeza.
Matamanio yako naona ni mengi kuliko unavyoitamani.
Sawa, naitwa Mpyugo Isaac Kibatala, sikukwambia.
Ndio.
Nimesomea mifugo lakini napenda sana sheria na hobi ya sheria.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mimi tokea utotoni kwa nikiona mtu anafungwa naumia. Mtu nikiona ameonewa darasani naumia. Kwa
Hebu. Waifu, kata kata kata.
Abeme.
Huyu ni muhuni kama huyu wengine. Kata hiyo simu.
Muhuni ni muhuni tu.
Basi sawa.
Sikiliza,
Kumbe revival nayo unamtegatega ovyo. Kata.
muhuni ni muhuni tu, wahuni hawabadiliki.
Wife,
Ni wahuni.